Faraja sana na furaha sana kwa sababu mi naamini wasanii wote tunaopenda good music tunamkubali sana brother ALIKIBA na tunapenda anachokifanya. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni siku ya pekee sana na ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa mara ya kwanza kukutana na wewe bro, na pia ilikuwa ni siku ya historia kwa sababu naweza kusema nilikuwa na wish kwamba I say, tunamsikia kila siku ALIKIBA ana sauti nzuri, ana uwezo wa kuimba na nini, lakini nafikiri mashabiki wengi tunatamani kukutana na wewe bro, tuone jinsi gani unavyoimba live, maisha yako, uhalisia unavyoishi na watu. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema ilikuwa ni faraja sana kukutana na wewe bro. Yeah.
Asante sana Tommy, asante sana. Kiukweli mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza kukuona nikasema, oh my God. Yeah, so yeah, vile vile Tommy, naelewa wewe ndo ulitunga muziki kwa sababu wewe ni mtunzi mzuri. Na vipi nilikufurahisha vipi katika hii part ya muziki wako unaofanya naye featuring katika hii nyimbo? Niambie kipande ambacho nilikufurahisha ama uwezo gani ambao umeona nimeufanya ukajifunza kupitia kwangu, kwa sababu I believe kwamba mimi nimekuzidi katika nani. Kitu gani ambacho umejifunza na uniambie, una maono gani, unajionaje? Acha nikuulize kwanza hili alafu nitakuuliza baadaye hilo swali lingine.
Kwa mimi kwanza naweza nikasema nilikuwa nilifikiria ungefanya vizuri zaidi, lakini kwa kushangaza ulifanya vizuri zaidi hata vile nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu kuna vitu ambavyo nakumbuka mara ya kwanza nilifanya, yeah.
Hebu liweke sawa, liweke sawa. Hapo sijakuelewa.
Okay, nilikuwa nafikiria kwamba
Obviously nitafanya vizuri.
yeah, of course kwamba una uwezo mkubwa na una experience kubwa, na kilichonifanya nihisi utofauti nafikiri ni ile vision ya kwanza nilikuwa naifikiria na melody na maneno, the way nilivyokuwa naimba mimi. So nilikuwa na wish kwamba brother Ali atapita hivi, atapita hivi, nitamsikia hapa, ataimba hivi, ataimba hivi. Lakini ulivyokuja kutia sauti ikawa amazing zaidi hata vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo ulifanya kitu kikubwa sana bro, na kwa upande mwingine naweza kusema nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza katika uwezo wako wa kurekod ulikuwa umerelax sana. Hata ulivyoimba pia ulikuwa umerelax sana, na ulifanya pia vitu fulani, vionjo fulani ambavyo mimi sikuvifanya mara ya kwanza. Yeah, kwa hiyo niliona ni kitu kikubwa na nilijifunza kwa wakati ule. Kwa hiyo nashukuru sana bro kwa nafasi hii ulionipa, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa moyo huu, na unisaidie mimi, ulinisaidia mimi, utanisaidia, na naomba uwasaidie wengine. Ya Mwenyezi Mungu azidi kuzidishia kwa hili. Yeah, nashukuru sana. Yeah.
Thank you so much, Tommy. Mzima mzima kama chatu meze baby, jange kabitayo patu ni meki meki. Oh signora, tapoa ntapoa, usijali vile vimasikatu, we uko na mimi, yeah. All right. Unani impress, unanipa no stress, yeah. So kiss, tuombe Mungu a bless. Baby, you my princess, yeah. Nikosha smile in your face. Na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Omukwano gwo, na enjoy ala penzi lako nikohoe, omukwano gwo wewe mina enjoy penzi lako nikohoi nikohoi omukwano gwo omukwano gwo omukwano gwo omukwano gwo mukwano gwo. Hivi umeshushwa maana uko bie,
Mende ulonda mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama, na leo nikifa nibaki jirudia, ni take over, ni take over on your mind, unanimpress nanipa no stress, Fresh shela so kes, tuombe Mungu a blaze, baby you're my princess, yeah. Nikoshe smile on your face, na tumuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima, omukwano gwo
Ah, hey, wala.
na enjoy
Ah, hey.
penzi lako, niko hoi, omukwano gwo
Niko. Ah, hey.
na enjoy
Enjoy.
penzi lako, niko hoi.
Hey. Mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo. Enjoy. Mzima mzima kama chatu, nimeze baby. Nichange ka pesa yo patu,